Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Nafikiri umekuwa ukinizoea sana nikifundisha jinsi ya kujitibia maradhi mbalimbali kwa kutumia vitu mbalimbali vinavyotuzunguka hapo nyumbani. Sasa kuna mmoja wa mfuatiliaji wangu aliniuliza swali hili. Umekuwa ukifundisha vitu vingi sana vizuri na vyenye faida, lakini mtu kuvibeba vitu vyote kila wakati, kila mahali inaweza ikawa ni ngumu sana. Je, nitajie kitu kimoja ambacho nikiwa nacho hicho naamini nitakuwa salama kwenye maradhi mengi sana? Nafikiri ni swali zuri, na pengine na wewe pia umekuwa ukitamani kujua kuwa ni kitu gani ukiwa nacho kinaweza kukusaidia kutibia maradhi mengi sana hapo nyumbani. Leo napenda ukifahamu hicho kitu na wewe. Kitu chenyewe ni kitu ambacho tunatumia sana nyumbani. Ni mkaa ambao tunatumia kupikia. Huu mkaa. Nafikiri wote tunafahamu mkaa. Mkaa ni dawa nzuri sana inayoweza kukusaidia kutibia maradhi mbalimbali hapo nyumbani kwa ufanisi wa hali ya juu. Naomba utambue kuwa maradhi mengi sana ambayo tuko nayo sasa ni kwa sababu ya sumu. Tunapata hayo maradhi kwa sababu ya sumu. Tunakula bidhaa zenye sumu, tunatumia madawa ambayo yanaacha sumu mwilini, na tunaishi mazingira ambayo yanatuzunguka yenye kemikali mbalimbali. Zile kemikali zinavyoingia ndani ya miili yetu sasa zinatengeneza sumu ambazo zile sumu ndio zinageuka kesho kuwa maradhi. Sasa mkaa wenyewe kwa nature yake ni carbon. Na kweli tunafahamu. Na carbon siri yake kubwa ni kupambana na sumu. Sifa ya kwanza ya carbon ni kupambana na sumu. Kwa hiyo ikiwa maradhi yako yanasababishwa na sumu, ambayo ndio 75% ya maradhi yanayotusumbua, basi mkaa unaweza kupambana na hayo maradhi. Kuna watu wamekuwa wakitumia madawa kwa muda mrefu. Kwa mfano, mtu anayetumia dawa za pressure, dawa za sukari, dawa za HIV na madawa mengine. Unakuta yale madawa unatumia labda maisha yako yote au muda mrefu sana katika maisha yako. Moja kwa moja unakuta zile dawa zinatengeneza sumu nyingi ndani ya mwili wako. Zile sumu kesho zinageuka kuwa maradhi. Unakuta sasa huyu mtu anashindwa kuona, unakuta huyu mtu anashindwa kutembea, miguu inavimba, figo zinafeli na vitu kibao vinatokea. Havitokei kwa sababu tu ni kweli alikuwa na maradhi, lakini kwa sababu ya mlundikano wa sumu nyingi ndani ya mwili wetu. Sasa ukitumia mkaa utaweza kusafisha mwili wako na kuondoa hizo sumu zote, na sumu zitakapoondoka moja kwa moja utaona maradhi yamekuacha. Sasa naomba ufahamu kuwa dawa bora nzuri ya kwanza ya kienyeji ambayo unapaswa kuitumia ikiwa unasumbuliwa na ugonjwa wowote, tumia mkaa. Mkaa wenyewe unachotakiwa kufanya ni kuchukua na kuusaga au kuutwanga. Ponda ponda mpaka upate unga. Sawa sawa, utakapopata unga, chukua kile kijiko kikubwa kimoja kama ni mtu mzima, na kama ni mtoto chukua kile kijiko cha chai. Sawa sawa, weka kwenye maji ya kawaida tu, maji ya kawaida, koroga vizuri, alafu kunywa yale maji. Unaweza ukanywa asubuhi, ukanywa mchana, ukanywa jioni kwa muda wa siku 7 hadi siku 10. Ikiwa tatizo lako ni kwa sababu ya sumu au mlundikano wa sumu ndani ya mwili wako, ukiitumia hiyo dawa vizuri kwa uwezo wa Mungu, utaona huo ugonjwa au hayo maradhi yamekuachia kabisa. Lakini inawezekana sasa hizo sumu zimeleta shida kwenye ngozi. Unaona una tatizo kwenye ngozi. Ikiwa shida iko kwenye ngozi, basi wewe utatakiwa kufanya mambo mawili. Kwanza unatakiwa kunywa kama nilivyoelekeza ili kuondoa hizo sumu ndani, lakini tengeneza sasa rojo ya huo unga wa mkaa, alafu pakaza kwenye lile eneo ambalo lina shida kwenye ngozi. Kama umepata shida hapa, basi pakaza hilo rojo hapa. Kama umepata hapa, popote pale, Pakaza kabisa, maanake unaloweka. Nikisema rojo maanake chukua ule unga afu loweka kidogo na maji upate ile pesti, alafu utapakaza ile sehemu ambayo ina shida. Iache mpaka ikauke vizuri, kisha futa. Usioshe, futa tu hivi kuondoa ule uchafu uchafu nini, basi endelea na maisha yako. Kwa hiyo utaendelea kupaka na huku unaendelea kunywa kwa muda wote wa siku 7 mpaka siku 10. Baada ya kumaliza hizo siku, mwenyewe utaona mambo yamekuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo leo mtu akikuuliza dawa gani ya asili ambayo ni nzuri zaidi, sasa mwambie ni mkaa. Na atakuuliza kwa nini mkaa? Mwambie mkaa unapambana na sumu nyingi sana, na maradhi mengi ambayo tuko nayo yanasababishwa na sumu. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kupambana na sumu, tafsiri yake hicho ndio bora zaidi. Kwa hiyo ikiwa sasa shida yako sio kwa sababu ya sumu, shida yako ni kwa sababu ya upungufu wa vitu fulani ndani ya mwili wako, basi sasa ndio unaweza ukatumia supplement nyingine ambazo nimekuwa nikifundisha. Nafikiri kama wewe ni mfuatiliaji wangu wa muda mrefu, umekuwa ukiona hapa nikifundisha jinsi ya kujitibia maradhi mbalimbali kwa kutumia vitu vinavyotuzunguka hapo nyumbani. Kwa hiyo vitumieni hivyo ambavyo huwa nafundisha, na utaona kwa uwezo wa Mungu mambo yanakuwa vizuri. Lakini inawezekana sasa wewe sio mtu wa kufuatilia hapa kila wakati, lakini unatamani kuwa na taarifa hizi kila wakati. Unatamani kuwa ukiona tatizo hili uweze kujitibia au uweze kumsaidia mtu hapo nyumbani. Ikiwa jibu lako ni ndio na unatamani hivyo, basi nakushauri uweze kupata kitabu changu cha Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Ndani ya hicho kitabu nimefundisha jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 60 ukiwa nyumbani kwako kwa kutumia vitu rahisi rahisi ambavyo vinatuzunguka. Kitabu hiki kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Ikiwa unatamani kukipata, unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Au unaweza ukatuma hiyo shilingi 5,000 kwenye hiyo namba moja kwa moja. Hiyo namba ni ya Tigo na imesajiliwa kama Topten Herbs. Utakapolipia hiyo shilingi 5,000, nitumie message kwa tayari imeshalipia shilingi 5,000, naomba nitumie kitabu na mimi nitakutumia hicho kitabu. Naomba ufahamu kuwa kitabu hiki ni digital. Kwa hiyo utakipokea either kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya email. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.